Sema maana aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo.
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 Anavyoona mtu ndani yake ndivyo Maana yake mtu wa ndani ndo amebeba nini?
alivyo.
Baraka. Anasema aonavyo mtu nafsini mwake. Maana yake vile unavyojiona ndani kwa habari ya huduma, vile unavyojiona ndani kwa habari ya afya, vile unavyojiona ndani kwa habari ya uchumi, anasema vile unavyoona ndani yako, vile unavyotafsiri ndani yako, vile unavyosema ufahamu wako, hivyo ndivyo ulivyo. Hili halitegemei hali yako ya sasa kwamba ipoje, wala hili halitegemei kiwango chako cha kiroho kipoje. Hili linategemea unaona nini ndani, ili kije kitokee baadaye au kitokee sasa au kitokee miaka ijayo. Manake vile unavyojiona ndani, baada ya miaka utatembea kwenye mipaka hiyo unayoona ndani yako.
Amen.
Hakikisha mipaka unayoiona kwa habari ya maisha yako, kwa habari ya chochote kinachokuhusu, hakikisha ni mipaka inayokuonyesha kuelekea mahali ambapo kuna ukuu, mahali ambapo kuna uzima. Lakini lazima uelewe hivi, mabadiliko ya maisha ya mtu yoyote, sema mabadiliko ya maisha ya mtu yoyote yanaanzia kwenye ufahamu.
ya maisha Yanaanzia kwenye
mabadiliko ya maisha ya mtu yoyote yanaanzia kwenye ufahamu.
Yanaanzia kwenye ufahamu.
Kwa hiyo unataka kubadilika, mahali pa kuanzia sio siku utakayopata hela. Mahali pa kuanzia sio siku utakayoona Mungu amejibu maombi. Mahali pa kuanzia kubadilika kwenye maisha yako ni kwenye eneo la ufahamu. Mwambie mwenzie ufahamu.
Ufahamu.
Mwambie mwenzie ufahamu.
Ufahamu.
Mwambie mwenzie ufahamu.
Ufahamu.
Mwambie mwenzie ufahamu wako ukibadilika, maisha yako yamebadilika.
Ufahamu wako ukibadilika, Maisha yako
Ufahamu wako ukifanywa upya, maisha yako yamefanywa upya.
Ufahamu wako maisha yako yamefanywa
Maana yake badiliko halitokei kwa mtu mpaka ufahamu wake umebadilishwa, umefanywa upya. Maana yake upya wa ufahamu ndo upya wa maisha yako ya kutembea kwenye baraka.
Amen.
Ndio maana ukisoma kitabu cha Warumi ile sura ya 12 mstari wa 2 anasema wala msifuatishe kanuni za dunia hii. Sema wala msifuatishe kanuni za dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, kwa kufanywa upya nia zenu, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza kwa ukamilifu.
Msifuatishe kanuni za dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa Kwa kufanywa upya nia zenu, bali mgeuzwe kwa kufanywa nia zenu, mpate kujua mapenzi yaliyo mema, Kumpendeza kwa ukamilifu.
Anasema mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu. Nia, ufahamu ufanywe upya. Maana nimekwambia mabadiliko ya maisha ya mtu yoyote lazima kuna kitu kilibadilika kwenye ufahamu.
Amen.
Ukimwona mtu amefanya biashara amefanikiwa, sio ajali. Kuna jambo lilitokea likaingia kwenye fahamu zake likamwambia kwamba unaweza ukafanya biashara fulani, kwa sababu mwanzoni hakuwa na maisha hayo, ila kwa sababu kuna kitu kilitokea kikamwambia unaweza ukafanya jambo hili ukafanikiwa. Hicho kitu kilipotokea kikafanya badiliko ndani. Lile badiliko lilipotokea ndani, akaenda akachukua hatua. Alipochukua hatua za hilo badiliko, ikasababisha kuna maisha yakatokea yasiyofanana na mwanzo, kwa sababu ufahamu ulibadilika. Maanake kubadilika kwa mtu, lazima mtu ahakikishe nia inageuzwa, ubongo unabadilika, anavyofikiri kunabadilika, namna anavyoyatazama mambo kunabadilika, namna anavyotazama kiroho chake, iwe ni katika namna inayompeleka kwenye badiliko. Kwa hiyo mabadiliko yoyote yanaanzia kwenye aina ya ufahamu ulionao.
Kama ufahamu wako ni mdogo, maana yake kwenye maeneo hayo utatenda kwa udogo. Kwa mfano, uniambie unataka kuwa mtumishi wa Mungu. Ili upate badiliko la kutembea katika namna ya utumishi, lazima ufahamu wako uone kwamba mimi ni mtumishi. Hautakuwa mtumishi ile siku utakayoanza kutumika. Mnanisikia watu wa Mungu?
Amen.
Hautakuwa mwinjilisti ile siku utakayoanza kuhubiri, unielewe. Maana yake wewe unatakiwa uishi kesho wakati unaishi leo.
Amina.
Kuna tofauti ya mtu anayeishi kesho na kuna tofauti ya mtu ambaye anaishi leo peke yake. Wengi kwa nini wanaharibu mambo? Ni kwa sababu wameamua kuishi leo, sio kesho. Anayeishi kesho anachukua tahadhari kana kwamba ameishafikia ule ukuu ambao anauelekea. Anaanza kuchukua kuweka mipaka mapema kwamba mimi ni mtumishi wa Mungu, anajitambua. Bwana asifiwe. Nataka nikupe ushuhuda huu. Huwa nakutana na watu ambao nimesoma nao hawajaokoka. Wale watu nikikutana nao wakiniona wanasema, yani tulijua tu wewe utakuwa mchungaji, tulijua. Unanielewa? Wakati mimi kwenye akili yangu sikuwaza kama nitakuwa nani? Mchungaji. Sasa ila nilichokuwa nakijua tu mimi ni mtumishi wa nani? Wa Bwana. Kwa sababu ya utumishi wa Mungu uliopo ndani yangu, huo huo wa kufagia kanisa. Unanielewa eh? Huo huo tu wa kupiga makofi wakati praise inaimbisha. Nikaamua ni uheshimu huo, ni ubebe huo. Maana yake mtu anapoangalia hashituki na maisha yako ya kesho kwa sababu amekuona ulivyoishi hapa. Ameiona nidhamu uliyokuwa nayo. Maana yake mtu yoyote ambaye ufahamu wake umepona sawa sawa hawezi akaishi leo, anapaswa kuishi kesho.
Amina.
Ufahamu wako usipoishi kesho, nataka nikuhakikishie utakapofika kesho utakuja kuishi leo.
Amen.
Matokeo ya maisha ulionayo leo, sawa eh? Ni matokeo ya kile ambacho ulikipanda nyuma. Fuatilia maisha waliokupa wazazi. Kama ukiona maisha kwenye familia labda umaskini, sawa eh? Umechukua nafasi kubwa, elewa hivi ni matokeo ya kile ambacho watu walipanda wapi? Nyuma.
Nyuma.
Wewe umeokoka, una Yesu. Siku utakapokufa kama una gorofa, mtoto wako aweza karithi nini?
Gorofa.
Anarithi ulichonacho kwa sababu ulipanda hicho.
Amina.
Kwa hiyo ufahamu wako pia baada ya miaka utaanza kupokea yale ambayo umeyaishi leo. Sasa mtu anayejielewa vizuri baada ya kuokoka, yeye anachokifanya anaanza kuishi kesho kana kwamba anaishi leo.
Amina.